Na wasikilizaji wa makala haya yaitwayo Paul Muya katika Facebook na Biblia Nguzo la Ulimwengu katika YouTube. Nakaribisha tena kwa moyo mkunjufu tukaweze kuandamana pamoja katika mahubiri ya leo ili tukaweze kupata jambo jipya tunapojitayarisha kuhubiria au kufikia hasa Waislamu na ukinikubalia Wakatoliki pia na pia walokole. Kwa hiyo nakukaribisha kwa sehemu ya pili ya makala ambayo tulikuwa nayo wiki iliyopita. Sehemu ya kwanza ilikuwa asili na historia ya Uislamu ulimwenguni. Unaona? Na chimbuko la ibada za hija kule Maka, Uarabuni. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mada au topic ya wiki iliyopita, na nimesema hayo yote ni kufanya watu wa Mungu, hasa wahubiri, waweze kujiami wanapokwenda kuhubiria Waislamu walioko karibu nao, Wakatoliki walioko karibu nao, ingawa wachache au wengi, ukaweze kujiami. Lakini kwa leo tunaingia sana kwa upande wa Waislamu, unaona, ukaweze kujua mambo mengi ambayo ni ya upotofu, si sawa mbele ya Mungu, ili unapokwenda kuwahubiria au wanapotia jitihada za kuja kukuhubiria au kuhubiria rafiki yako, ukaweze kuwa na jambo la kusema, kwa sababu tumesema leo Wakristo wengi hawana la kusema wanapokabiliana au karibiana na kukabiliana na Waislamu, na ndio unaona Uislamu unaendelea na kukua zaidi, na kwa sehemu nyingi unaendelea na kukua hata kushinda Ukristo, kwa sababu wale wanaowahubiria Waislamu nimesema wamesomea Biblia na Korani, lakini wahubiri wetu ni Biblia peke yake. Ndio unaona watu wengi wanaingia kwenye Uislamu kwa sababu wanachanganywa na Biblia yao, unaona, na wanapewa mistari ambayo inawakanganya, kisha wanapewa microphone waseme jambo, alafu wanakuwa hawana la kusema kwa sababu hawajafundishwa lolote na hakuna lolote wanajua. Kwa hiyo tuko hapa ili tukaweze kufanya wewe ujiami na mafunzo haya kujua dhehebu la Uislamu linapotosha Wakristo namna gani, ili ukianza kuwahubiria uwe uko sawasawa. Na nimesema hapa sihubiri Uislamu, na nimesema mimi sio Muislamu, mimi ni Mkristo aliyeokoka. Kwa hiyo ukisikia nikiingia ndani ya Uislamu sana na ndani ya vitabu vya Kiislamu na ndani ya Kurani sana, usianze kuuliza huyu bwana kwani anataka tuwe Waislamu au huyu bwana kwani ashakuwa Muislamu. La sivyo, mimi si Muislamu, sitaki uwe Muislamu, nataka upate mafunzo ya kuwahubiria Waislamu. Unaona, la kwanza hilo. La pili, ukaweze kujulisha na wengine wakaweze kufikiria jinsi watakavyofanya wakikabiliwa na Waislamu. Hiyo tu, hiyo ndio njia ya makala haya ya kipindi hiki na mtandao huu, unaona. Kwa hiyo jina langu naitwa Paul Muya. Ukienda kwa Facebook utapata Paul Muya wengi, lakini ule amevalia koti ya brown nyekundu nyekundu hivi na kwa mabano amewekwa Mheshimiwa Mkulima. Sasa huyo ndio mimi. Unaweza finya hapo usubscribe na huo ufuatilie yote ambayo tumetuma, tunatuma na tunaendelea kutuma na tutatuma siku zijazo, Mungu akituwezesha na akitupa neema. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nimesema mimi ni mwalimu wa neno, mimi si mchungaji, mimi si mtume, mimi si askofu, mimi ni mwalimu wa neno. Ninafundisha neno la Mungu, na anayefundisha mwalimu anafundisha wote, hata hao wako na vyeo vya chini, Vya makamo, katikati na wa juu, anafundisha wote, ili mradi tu umeze kiburi, utaweza kupata jambo jipya. Lakini ukibeba kiburi chako na kuuliza, huyu amesomea wapi haya yote? Huyu ni nani anatuhubiria haya? Huyu anafikiri anajua. Sasa basi hapo utapata kitu. Lakini ukimeza kiburi utapata jambo jipya na kuhakikishia. Uwe ni muumini wa kawaida, uwe ni mchungaji, uwe ni askofu, uwe ni mtume, tega sikio na kuweka kwenye vitabu vya Kiislamu na Kurani na Biblia ukaweze kujiami. Wiki iliyopita nimesema tulifika wapi, na nitasema tena maudhui ya kipindi hiki au makala haya ni kuwafikia Waislamu. La kwanza hilo. La pili, kuwafikia Wakatoliki. Na nasema hilo nikijua nasema nini. Waislamu na Wakatoliki. La pili hilo. Na pia walokole ambao wamepotea wakiwa makanisani. Kwa hiyo tega sikio tuweze kutembea pamoja aste aste. Kauli mbiu tumesema ni utajua ukweli na ule ukweli utakuweka huru. Yohana 32, Yohana 8:32, utaujua ukweli. Hiyo kauli mbiu tumeweka kwa sababu watu wengi hawajui ukweli na wako makanisani. Kazi yao ni kuimba, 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 kucheza, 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 kutoa mikutano, halafu neno la Mungu dakika 10 na wanatoka. Wamesomewa aya moja. Unaona? Wiki yote ni hiyo aya moja au aya mbili. Kuna kitu wanajua, hawana wakati wa kusoma Biblia kwa sababu wao nafikiri mchungaji wanabebea Biblia kwa akili zake, sio wao wajibebee. Na hiyo nimerudia mara kadhaa na sitakwama hapo, nasonga mbele. Kwa hiyo utaujua ukweli na ule ukweli utakuweka huru. Yohana 8:32, maana usipojua ukweli utaangamia. Hosea 4:6. Hiyo ndio kauli mbiu yetu, na hiyo ndio Mungu ametusukuma tuseme, kwa sababu watu wengi hawajui ukweli. Biblia imesema katika kila jambo, katika kila mambo tuanze kwa maombi, kama tunavyosema na kufanya kila wakati. Timotheo wa kwanza 2:2 ni sura, aya ni ya kwanza na ya pili. Tukaweze kuomba, kusema dua, shukrani na maombezi. Na tutaanza kwa kuomba. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru. Nasema ni asante kwa wema na fadhili zako. Ukatuonekanie, ukatushindanie tunapoenda kuanza, watu wasinione na kuniinua, lakini wakakuone na kukuinua. Nipe usemi, maana mimi ni chombo na umeniahidi kunipa usemi nitakapofika mbele ya watu wako. Umesema utaweka neno lako kinywani mwangu, nitakapokwenda kulisema, wewe ndio utakuwa umenipa usemi, na wala si kwa akili zangu na mipango yangu, lakini kwa mipango yako. Nisaidie, niongoze, ukanipitisha kwenye njia iliyonyooka, ukanishindanie vita vyote ninapokwenda kuanza, kuendelea na kufika tamati, kwa jina la Yesu Kristo sema amen, amen. Katika kitabu cha Yohana 17:17 inasema watu wa Mungu watakaswe na ule ukweli, na ule ukweli ni neno la Mungu. Maana watu wakipata neno la Mungu wanakuwa wametakasika. Hakuna wa kuwagusa kama wanajua neno la Mungu, maana wametakasika. Kwa hiyo ukitakaswa na neno la Mungu, basi utakuwa hakuna mtu wa kukugusa kwa kukudhuru. Unaona, kwa mambo yote ya kiakili, kinia, kimoyo, ukiwa na ule ukweli wa Mungu na usafi wa Mungu, utakatifu wa Mungu, basi utakuwa ni mwenye kuwa na picha njema mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni Yohana 17:17. Katika Isaya 34:16 tukatafute katika kitabu cha Bwana tukaweze kujua. Na sasa tumeingia na tumeanza, lakini nimesema leo nitaingia ndani kwenye vitabu vya Kiislamu. Kwa hiyo chukua kalamu na karatasi. Leo nitaingia sana, nitazama sana kwenye vitabu vya Kiislamu. Na kwa hiyo uwe na kalamu na karatasi ukiandika, ili tunapomaliza uwe na sehemu ambayo unaweza kuangalia, alafu unaona tumefanya nini.
Na umefanya nini na umeandika nini? Katika kitabu cha Yeremia 23:29, 23 ni sura, 29 ni aya, inasema hivi, je, neno langu, yaani neno la Mungu, si kama moto? Yaani neno la Mungu ni moto, linachoma. Unaona, ukilisikia na kuweka kwenye nia na moyo, linachoma. Na mtu ambaye anasikia neno la Mungu anachomeka. Wale wanaoshikilia uhaini, wanaoshikilia ubaya, imani mbaya, potofu, wakisikia neno la Mungu linawachoma. Unaona, hata wakifanya mioyo yao kuwa migumu namna gani, neno la Mungu umesema linachoma kama moto. Unaona, asema Bwana wa majeshi, neno la Mungu ni kama nyundo. Unaona, ni Mungu anasema hivi, sio mimi. Katika Yeremia 23:29, 23 ni sura, 29 ni aya, inasema, je, neno langu pia si kama nyundo inayofunjafunja mawe vipande vipande? Unaona, na ukisikia nyundo, unaona, na mawe, usikiri maya ni mawe ya kokoto. Unaona, ni mawe ambayo yanaweka mioyo ya watu kuwa ngumu. Mungu anasema ataifanya nyororo kama nyama. Kwa hiyo sasa, ukisikia kama unaweka kiburi pembeni, unaona, moyo wako utaweza kuwa nyororo kama nyama. Unaona? Kwa hiyo tunaenda kuanza. Wiki iliyopita tulitaja mengi.